Waislamu.
Watu wengine yapaswa kuwa ila ya kumbe wasiojua ni kama debe tupu lisilokuwa na chochote. Wale wasio waaminifu, ahadi nyingi ila vigumu kutimiza. Kama kwa kweli hujatimiza, fikiria ungalikuwa wewe.
Naam, ladies and gentlemen, leo ni siku nyingine tena ndani ya Senior Media Tanzania. Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Senior Media Tanzania? Natumaini kuwa ubuheri wa afya na unatupata vyema kabisa kupitia YouTube channel yetu hii ya Senior Media Tanzania popote ulipo. Leo ni tarehe 15 ya mwezi Aprili mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ambapo Wakristo wote ulimwenguni wanaanza maandalizi na wanajiandaa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka ya kukumbuka mateso na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo pale msalabani na kufanyika kama Mwokozi na mkombozi wa wanadamu. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu ambapo pia Wakristo wote ulimwenguni walikuwa wakifanya ibada zao. Naam. Okay, kama Senior Media Tanzania leo tunakuletea makala fupi juu ya nyota mkubwa na mwigizaji ambaye ameteka sana hisia za mamilioni ya watu baada ya kuigiza movie ya Yesu Kristo, ambapo na watu wamejenga imani kuwa yeye ndiye Kristo. Hata hivyo, mwigizaji huyo amewahi kueleza historia yake na kusema kuwa anashangaa sana watu wanaoweka picha za sura yake katika nyumba zao huku wakiandika maneno ya kumsifu, huku wengine wakiamini yeye ndiye hufanya miujiza na kusahau kuwa naye ni binadamu, ila akiwa katika kuwasilisha ukuu wa Mungu kwa njia ya filamu kama zilivyo nyingine. Huyu anaitwa Brian Deacon. Naam, mtayarishaji na anayekuletea makala hii ya huyu nyota mkubwa na mwigizaji wa filamu hii ya Yesu ni mimi mtangazaji wako Efron Mkungilwa au presenter Efron. Na ngoja sasa nikuangazie kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo ndani ya makala hii fupi ya kuhusu Brian Deacon. Brian Deacon ndio jina lake mwigizaji huyo ambaye ni Mwingereza aliyezaliwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1946 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, baba yake akiwa fundi makanika na mama yake akiwa ni nesi. Alijifunza sanaa katika chuo cha Oxford Youth Theatre. Amecheza filamu mbalimbali ikiwemo ya The Triple Echo mwaka 1972 na mwaka 1974 alicheza filamu inayofahamika kama Vampires. Nguli huyo wa filamu Oktoba 19 mwaka 1979 alitoa filamu ambayo ilikuwa gumzo dunia nzima, filamu iliyompa heshima na umaarufu mkubwa sana, filamu ya Yesu. Filamu hii ilivuta hisia za watu wengi sana, na hadi sasa ambao wanaendelea kutazama filamu hii bado inaendelea kuvuta hisia za watu sana wengi sana, mamilioni ya watu ulimwenguni kote, na pengine watu hata kuamini au kuhisi kuwa taswira ile ndiyo muonekano halisi wa Yesu. Hii ni kutokana na jinsi alivyovaa husika. Uandaaji wa filamu hii uligharimu takriban dola za Kimarekani milioni 6, ambapo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 13.932. Na mwaka 1985 alicheza filamu ya AZA na Two Notes. Baada ya hapo kanisa lilimpa pesa nyingi sana ili asicheze filamu zingine tofauti na ile ya Yesu ili kulinda imani na uhusika wa sura yake iliyosadikiwa na watu wengi kuwa ndiyo sura iliyobeba maudhui ya Yesu. Ndoa yake ya kwanza alikuwa na mwanamke aliyetambulika kwa jina la Rula Lenska iliyovunjika, ambapo alizaa na mkewe huyo binti yao aitwaye Rara Deacon. Ndoa yake ya pili alioana na mwanamke Natalie Bloch mnamo mwaka 1998, ambapo mpaka sasa wapo kwenye ndoa hiyo. Brian Deacon aliigiza filamu ya Yesu baada ya kupita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1,000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku waigizaji wengine 260 wakifanyiwa majaribio ya kuigiza, screen test, kuona kwamba wanafaa, akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wa Israel walioingia kwenye usaili huo, akiwa chini ya kampuni itwayo New Shakespeare ambako alikuwa akifanya sanaa za majukwani na uigizaji. Brian Deacon miaka iliyofuatia baada ya kuigiza kama Yesu amesema kabla ya kuchaguliwa, mtihani wake wa kwanza ulikuwa kutoka kwa wakala wake aliyemvunja moyo kwa kumweleza hadhani kama yeye Brian atafaa kwenye kumwigiza Yesu, lakini anasema alifanikiwa. Baada ya hapo akawa na wakati mgumu kutoka kwa watu ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza jinsi anavyotakiwa kuigiza, sauti yake na mambo mengine, ingawa yeye alisema kuwa atatumia sauti yake na maelezo kutoka kwa mwongozaji. Amesema wiki 3 kabla hawajaanza kurekodi filamu hiyo alisoma Biblia katika kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20 kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka kitabu hicho, na kujikuta mwenye kuweza kuvaa vizuri zaidi uhusika wa Yesu Kristo. Naam, katika miezi 7 waliochukua kuigiza filamu hiyo, Brian amewahi kusema kuwa walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi kuanzia saa 10 za alfajiri mpaka mwisho wa siku, kiasi kwamba wakati mwingine aliwaambia wenzake kwamba wamsaidie, kwani alikuwa amechoka sana, hajui kwamba angeweza kuigiza kwa siku hiyo. Deacon anaeleza kuwa wakati wa kucheza filamu hii kuna mambo mengi sana yaliyofanyika ambayo yalileta kizaazaa, kwani baadhi ya washiriki walitaka kuleta vurugu baada ya kuchelewa kupewa pesa zao. Wakati wa kuchukua filamu hii, Deacon alibandikwa nta puani ili kuboresha umbo la pua yake ili iendane na ile ya Wayahudi ambako ndiko asili ya Yesu Kristo. Deacon alipoanguka msalabani alikuwa anajisikia maumivu kwa sababu kuna makosa yalikuwa yanafanyika na ikamlazimu kukaa pale msalabani kwa muda mrefu. Hakupigiliwa misumari bali alishikizwa na kamba ambazo zilikuwa hazionekani. Brian Deacon amekiri kwamba wakati wa uigizaji alikuwa akisuluhisha mambo yaliyokuwa yakijitokeza yeye na waigizaji wenzake baada ya wao kusahau kwamba yeye si Yesu bali anaigiza tu. Baada ya filamu hiyo, Brian anasema alirudi kuigiza majukwani na kwenye runinga. Filamu hiyo ambayo ilitengenezwa chini ya Campus Crusade for Christ ambao kwa sasa wanaitwa Life Ministry. Pia filamu hiyo kwa sasa tayari imeshatafsiriwa kwa takriban lugha zaidi ya 500 huku zaidi ya lugha 200 zikiwa njiani kutafsiriwa. Maisha yake kiroho. Baada ya kucheza filamu hii, Brian Deacon anasema ilimbadili sana kiroho. Aliamua kufuata Kristo. Brian anawaambia watu wote duniani kuwa yeye si Yesu bali yeye ni mwigizaji tu, wala hafanani na Yesu, kwani enzi za Yesu hapakuwepo na teknolojia ya kamera, hivyo hata sura halisi ya Yesu haijulikani zaidi ya watu kuotea na kubuni jinsi Yesu alivyofanana kama direkta wake alivyobuni kwa Deacon Brian. Pia ameshangazwa na baadhi ya waumini kuweka picha zake kwenye majumba yao na kuvaa rozari zenye picha yake wakiamini yeye ni Yesu, kitu ambacho sio sahihi na ni makosa vile vile. Amesema ili kuthibitisha kuwa yeye ni mwigizaji tu, amezitaja filamu alizowahi kushiriki ambazo ni pamoja na AZ and Two Noughts ya mwaka 1985 na ile filamu ya The Feathered Serpent ya mwaka 1976 hadi mwaka 1978 na tamthilia iitwayo Lelie iliyoigizwa mwaka 1978 akitumia jina la Frank Miles. Huyu ndiye Brian Deacon, mtu maarufu sana duniani kutokana na kucheza filamu iliyotazamwa na kuvuta hisia za mamilioni ya watu wengi sana ulimwenguni. Naam, na huo ndio mwisho Wa makala hii iliyotayarishwa na kuletwa kwako nami Efron Mkungilwa. Naam, kitendo cha kiungwana kabisa, hakikisha umesubscribe channel YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Komenti yako ni muhimu, share video zetu hizi, vile vile like, vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hili hili la Senior Media Tanzania.